Na kufundisha science ya kimungu hapa. Uko na daktari IPM hapa. Tulia. Biolo Heaven ni science ya kimungu ambayo inadili na mambo yaliyoshindikana kuwezekana. Kwa mfano, biology inadili na viumbe hai, wanyama na mimea. Elewa neno viumbe hai ni vitu viwili, wanyama na mimea, au kitu chochote ambacho ni nini? Ni kiumbe hai. Ndo biology inadili na hivyo vitu. Biology haidili na kitu ambacho sio kiumbe hai. Hakuna profesa, hakuna daktari, hakuna msomi atakayenipinga kwamba biology inadili na vitu ambavyo sio hai. Ndio maana mtu akifa, daktari hana cha kufanya isipokuwa kuvua gloves. Wana kauli yao madaktari wanasema body expired, shughuli imeisha hapo, mpelekeni huko, mzungurusheni kitambaa cha kijani kile, tuone namna ya kumweka monchwari. Tayari hakuna daktari atamhudumia maiti. Maiti atibiwi, maiti anahifadhiwa akazikwe. So hii biology haijawahi hata siku moja kujihangaisha, kujisumbua, kupambana na kitu ambacho si kiumbe hai hata siku moja. Lakini Biolo Heaven yenyewe inadili na mambo yaliyokufa kurudi kuwa hai. Kwa mfano, malaika Gabrieli alimtokea Miriam akamwambia Miriam, utapata mimba. Biology, ili upate mimba ni lazima mwanamke na mwanaume washiriki tendo. Then Qur'an inasema donge maji machafu. So maji machafu ya mwanaume na mwanamke yakamatane ndio lipatikane donge la nyama. So donge la nyama litakwenda linabadilika ndani ya tumbo la mwanamke mpaka kinapatikana nini? Kiumbe. Sasa Biolo Heaven yenyewe inasema ina uwezo wa kupatikana mtoto bila mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo biology na Biolo Heaven ni vitu vinafanya vinakataana, kwamba mimi ili nipate mtoto inabidi nipate mwanamke, tushiriki tendo, show iwepo ya Komasava, ndio ndo nielewe, ndio mtoto apatikane. Lakini Biolo Heaven inasema una uwezo wa kupata mtoto bila kushiriki na mwanaume, mwanamke akapata mimba. Mariamu akaona kama hapa kana nataka kupigwa hapa, michezo nielewe. Akawa na confidence ya kumuuliza malaika, itawezekanaje? Itawezekanaje? Mimi ni bikira. Unaona eh? Mimi ni bikira. Bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume yeyote rohoni wala mwilini, ndio anaitwa bikira. Sasa ananiambiaje huyu? Labda nilishai kufanya hiyo michezo, lakini sijawahi, mimi ni bikira, itawezekanaje? Kwa lugha nyingine anajaribu kutaka kumuelewesha malaika kwamba mimi naishi duniani, nimemuona dada yangu, nimeona majirani wenzangu, nimeona jamii yangu, watu walipohitaji mtoto kuna process, kuna sheria na kanuni ya kupata mtoto, walizifuata wakapata mtoto. Sasa hii ni sheria gani na kanuni gani ambayo inataka mimi nipate mtoto bila mwanaume? Akamwambia linaloshindikana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Kuna vitu tunaweza tukakwambia sisi ukatuona wenda wazimu, ukatuona waongo, ukatuona matapeli, ukatuita vyovyote vile. Lakini nakuhakikishia yako mambo Mungu anaweza akayafanya nje ya biology. Itawezekanaje? Mimi ni bikira. Ambia linaloshindikana kwa mwanadamu, kwa lugha nyepesi, linaloshindikana kwa biology linawezekana kwa Biolo Heaven. Haya, sasa tukubaliane mimi na wewe. Alipatikana mtoto akupatikana? Yesu alizaliwa kuzaliwa? Na hii namshukuru Mwenyezi Mungu, hata Waislamu wanaamini hivyo kwamba Yesu hakuwa na baba. Wanaamini hivyo. Qur'ani imekiri hivyo kwamba Yesu hakugusana, Mariamu hakuguswa na mwanaume. Inakiri hivyo. Kwa kumbe ni kitu kinawezekana. Madaktari ni mashahidi, yako mambo yanatokea hospitali hawajui nini kimetokea.